Ukurasa wa 6, tusome kwa pamoja, tuanze pale juu. Siku moja akaamua.
Siku moja akaamua kwenda ofisini kumwona mumewe katikati ya juma. Akaambiwa ametoka tu, anarudi. Akaamua kumsubiri pale mapokezini. Muda wa saa, akaona mumewe anaingia akiandamana na mwanamke fulani. Vicheko na tabasamu zimewajaa. Gavana kumwona mkewe, akapigwa na butwaa, kisha akampokea. Wafanya nini hapa wewe? Sikujua nilihitaji miadi kumwona mume wangu. Mume wako? Nikiwa hapa mimi ni gavana, si mumeo. Pigia mhazili wangu simu mfahamishe. Tena kipi haliwezi kusubiri hadi mwisho wa juma? Je, huyu mwenzangu kapiga simu naye? Lilia akauliza huku akimwelekea kidole mwanamke aliyeandamana na mumewe ambaye wakati huu anamwangalia kama ambaye haona kinyaa. Rudi nyumbani, mwanamke wewe, nitakuja jioni tuyamalize haya. Lilia, kwa vile hakupenda ugomvi, akajiendea zake nyumbani kusubiri mumewe aje wasuluhishe mgogoro. Lazima waseme mengi leo. Huku kuishi katika makazi tofauti ndiko kunazua hayo. Ikibidi atahama aende kuishi na mumewe. Laiti angalijua. Jioni ile alipofungua mlango, badala ya salamu au dundu la mume anayerudi nyumbani, alipokezwa kofi ambalo lilimfanya kuona vimulimuli. Kisha kofi likaandamwa na teke lililomlaza chini kama zigo lililosukuma likajiangukia ovyo. Bumbuazi likamkaa asilie wala kuguna. Kwa muda hakuhisi uchungu, labda kutokana na kule kuduaa. Halafu ukaja mawimbi na mawimbi ya uchungu. Alilia, akaguna. Yalipopungua akainua uso kumwangalia Duli aliyedhani ni mume mpendwa. Kwa mbali akasikia sauti yake, nisikuone tena ofisini mwangu, mwanamke wewe, kuja kuniaibisha. Wapinzani wangu waseme nimeshindwa kumdhibiti mke wangu, sembuse kaunti nzima, na hata wageni wangu waheshimu na hicho kidomodomo chako. Nikisikia umetoka nje ya lango lile, utajua kilichomtoa kaka manyoya shingoni. Luka alisema, kisha akajiendea zake, akamwacha mke kuunguza maumivu yake. Kikawa kionjo hicho, mwanzo wa ngoma, mwanzo wa ngoma milele. Ndoa ishaingia doa, asali ishakuwa shubiri, utawa ukashamiri. Lilia hana wa kuzungumza naye, akajitenga na marafiki zake, maanake kila wakija mumewe kwenye vyombo vya habari ameandamana na yule mwanamke, na watu wakikejeli kuwa alikuwa mshauri wake wa karibu. Alithubutu kuuliza nani, akajibiwa kwa kipigo kilichomlaza kitandani siku mbili. Akaona asicheze na ukarimu wa mumewe, atajipata nje akiombaomba. Siku moja akaamua kuripoti, na liwe liwalo, sheria si msumeno, ana familia ya kumtetea, wacha ajaribu serikali. Alipoingia kituo cha polisi hivi, ajui nani alimpigia mkuu wa kituo. Mara akaingizwa ndani ya ofisini mwa mkuu huyo, akamkaribisha kwa mikono miwili, tabasamu midomoni. Mke wa gavana, umetutembelea, natumai gavana hajambo. Tulikuwa naye wiki jana katika hoteli moja. Karibu sana mmeo. Haya, tukusaidiaje? Mara moja Lilia akaamua kwamba asingepata auni yoyote pale. Akajifanya kuwa alikuwa anamtafuta askari polisi aliyemfaa siku moja. Akatafuta namna ya kukwepa maneno mengi ya mkuu wa kituo. Maji yamemjaa tumboni, akijua mumewe atapashwa habari kuwa alikuwa pale. Akasubiri hatima yake. Siku mbili zikapita kimya. Siku ya tatu akakosa kupokea simu akiwa bafuni. Akadhani mumewe angekuja siku hiyo jioni. Hakuja. Alikuja siku tano baada ya Lilia kwenda kwenye kituo cha polisi. Lilia alimfungulia mlango akitetema kama unyasi upepo uvumao. Mara akashikwa nywele karibu zing'oke, kisha akaburutwa hadi kwenye chumba cha malazi. Si kipigo hicho, si makofi, si ngumi, si mateke, tena ya mtu aliyevaa buti. Ajabu kwamba kafu zake hazikuvunjika isipokuwa mkono wa kushoto akijaribu kuzikinga. Mumewe alirudia tena na tena kumwambia aende akaripoti kwenye makao makuu ya polisi. Sasa alipozidiwa akapoteza fahamu. Fahamu zilipomrudia maumivu yakamvamia. Mumewe hakuonekana, amejiendea na kumwacha afilie mbali. Alilia machozi yakamwisha. Hakujua amwite nani, maanake atakayemwita atatangaza au mumewe atajua tu. Katika hali ile ya uchungu, kilio na mtanziko wa mawazo, akaiona simu yake imeanguka chini ya kitanda. Akajaribu kuifikia simu aliyopata kwanza ilikuwa ya mama mkwe. Haidhuru hata kama atamuunga mkono mwanawe. Akampigia naye akaipokea mara moja. Alisema maneno mawili tu, mama nafa. Akazirai tena. Alipopata fahamu, alijipata mikononi mwa mama mkwe, huku akiloa machozi ya mkaza mwanawe. Alirabidi neno mwanangu. Alipomwona amepata fahamu akamuuliza, Luka ndiye kafanya haya? Lilia akajaribu kutikisa kichwa kukubali. Maumivu yakamzidia, akaishia kuguna. Haya, pole mama, tulia, amemcheza yeye, atamaliza yeye, wala usiwe na wasiwasi. Hakuumiza tena mjalana yule. Sikujua nilichokomoa maradhi namna ile. Ikibidi nitamshtaki mimi, mchache wa fadhila. Hata yangaisha mapenzi atasahau vipi mema aliyotendewa, ama fadhila za punda ni mashuzi. Mara moja akampigia mwanawe simu, akamsomea na kumwambia atume ambulensi mara moja.
Aliposita, mama akamwambia simu ya pili atakayopiga itakuwa ya polisi na ya tatu ya kituo chochote cha habari. Wakati huo Lilia yu pale anayasikia, lakini kwa mbali. Baada ya kupiga simu, mama mtu akajishughulisha kumtafutia mkazamwana mavazi ya kumkinga na baridi. Alipojaribu kumvisha, maumivu yakamzidia. Kabla ya kupoteza fahamu, Lilia alisikia mlio wa ambulensi kwa mbali. Alipozinduka, alijipata kitandani, chumba cheupe, yu peke yake. Lazima ni chumba cha wagonjwa wenye chao. Siku tatu akawa pale kitandani, hajiwezi. Mama mkwe yuaja kila siku kumuuguza mkazamwana. Hakuona hata kivuli cha kumuuliza mama mkwe alikuwa wapi mwanawe. Siku ya nne aliamka na kupata hakuwa peke yake. Kuna mtu kando yake, lakini asingeweza kumtambua maana kafungwa bandeji usoni. Mguu mmoja umeinuliwa, bila shaka ulikuwa umevunjika. Lazima ameletwa usiku wakati Lilia akiwa amelala fofofo. Usingizi uliochochewa na dawa alizokuwa akipewa. Lilia hakumwangalia sana, maana dawa zilimlemea. Alilala tena. Mchana alipokuja mama mkwe, akaelekea kwenye kitanda cha yule mtu. Lilia hakuelewa, labda mama mtu alimjua mgonjwa yule. Bwana gavana, uko hapa? Mama akamuuliza mgonjwa. Lilia akashtuka. Gavana yupi huyu na mbona wamo chumba kimoja? Mgonjwa hakujibu. Alikuna tu. Ikawa mama akija anakwenda na kumjulia hali mgonjwa huyo, kisha anarudi kwa Lilia kumshughulikia. Lilia alipotaka kuuliza alikuwa nani yule, mama akamnyamazisha. Hakuwa na nguvu za kumshawishi mama kumwambia mengi. Akalala. Siku zikapita. Lilia amepata nafuu kidogo. Ajabu sana, mgonjwa mwenzake amepata watu wanaokuja kumtembelea wengi, lakini hajaona mtu ambaye anaonekana kuwa jamaa yake, marafiki tu na wafanyakazi ambao walikuwa wamekunja nyuso zao. Jioni ya siku ya tatu akawasikia wauguzi wakisema mgonjwa huenda asiweze kutembea tena, maana alihusika katika ajali mbaya sana, nusura aage dunia, lakini siku zikawa hazijatimia. Siku ya nne mama mtu akaja, akamwendea yule mtu, akamwangalia kwa muda. Luka, Luka, Luka. Lilia akashangaa. Siku nne wamekuwa chumba kimoja na mumewe na hana habari. Mama mtu akaambia yule kiruka wako, wajua yuko wapi? Amekuja siku ya kwanza kukuona. Siku ya pili alipoambiwa na daktari kuwa huenda usiwahi kutembea tena, aligeuka na kuondoka, hajaonekana tena. Waona sasa, uliacha machao kwa msala upitao. Ulimfanya mkeo ngoma kwa sababu ya awala ambaye hakuthamini hata chembe. Sasa angalia, atakutunza nani? Atakutunza nani? Maana kwako fadhila za punda ni mashuzi. Mama mtu alimgeukia mkazamwana na kumwambia kuwa daktari alikuwa ashasema kuwa ameruhusiwa kwenda nyumbani. Lilia aligeuka na kumwangalia mumewe. Hakuwa na hakika, lakini alidhani aliona chozi moja likitiririka kutoka jicho lake la kushoto ambalo halikuwa limefungwa kwa bandeji.
Vizuri sana, asante.